Siku hizi mpira umekuwa mchezo wa majukumu, yani wewe unafanya nini, mwingine afanye nini.
Na ndio maana pia wakati mwingine kuna hiyo selection mpaka ya wachezaji kwamba kuna mipira ya kutenga atacheza fulani.
Kwa
Angalia wakati Chama yuko Simba, kona zote ndio alikuwa anaenda kucheza. Lakini penalty sio anaenda kucheza. Ila itokea mpira umetoka nje, hiyo ni kona ya kushoto kulia, Chama ndo ataenda kupiga ile kona. Lakini mipira ya kutenga ambayo ni nje ya 18 atacheza yeye. Lakini penalty ikitokea achezi. Wanacheza watu wengine kwa sababu ya mgawanyo wa majukumu. Na yale majukumu unapewa kutokana na sababu za kiufundi na mbinu, sio kwamba unapewa tu. Sasa Azizi ndo penalty wa Young Africans ambaye amechaguliwa na benchi la ufundi kwamba kutokana na uwezo wako wewe ndo utacheza penalti. Sasa kuna wakati utakosa, kuna wakati utapata. Mashabiki wanabaki na ile hofu kwamba anaweza akapoteza. Lakini pia fakta nyingine ambayo inasababisha watu wanaonekana kutokufurahishwa na Azizi kupiga penalti, kuna kavita fulani kapo kati ya Lionel Ateba na Prince Dube ya kushindanishwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wanaamini kwamba Dube akipewa penalti akishinda atakuwa juu kwenye namba, kwa maana atakuwa na magoli mengi kuliko Lionel Ateba. Kwa hiyo hapo pia ule mjadala wa Instagram utapotea, kwa sababu kama umefuatilia wiki iliyopita hii, kulikuwa kuna maandiko mengi mpaka wakati mwingine wasemaji wanaanza kuja kushindana au kwenye mitandao kwamba na wachambuzi kwamba wachambuzi hamchambui mchezaji fulani, sijui mchezaji wetu amefunga magoli kadhaa, ameassist mara kadhaa, lakini wachambuzi hawasemi na vitu kama hivyo. Kwa vile vitu unajua vinafikia mashabiki moja kwa moja. Kwa hiyo sasa wakati mwingine mashabiki nao pia wanatamani mchezaji wao kuona yuko juu kwenye takwimu, na ndio maana wanatamani kuona Prince Dube anapewa hizo penalti, anacheza, anashinda ili aweze kuwa juu kuliko mshambuliaji wa timu nyingine. Kwa hiyo kwetu sisi vitu kama hivyo ni vitu ambavyo vinatokea tu kwa kawaida, lakini watu wanapaswa kujua kwamba mpaka mtu anapewa majukumu ya kucheza penalti, ya kucheza free kick, ya kucheza kona kama hizo, ni kutokana na sababu za kimbinu na kiufundi.
Sawa.
Sio kila mchezaji anaweza kufanya hivyo vitu.